Tajwa na nini, lakini ni kijukuu katika vijukuu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ni watu wa tariqa, tunakiri, tunakubali kwamba nasabu ya Mtume ipo, haijakatika, na wao ndio wanaotukurubisha sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukaa nao twahisi kwamba tumekaa na babu yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadhara hii yupo katibu wa baraza la ulama ambaye ni mwakilishi wa mufti hapa, tumekuja naye, si mwingine ni Sheikh Hassan Saidi Chizenga, yuko hapo, lakini ameongozana na mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Talha Kibari yuko hapa, lakini pia yuko Sheikh letu Sheikh Mahdi Muharram yuko hapa. Hakuna kitu kigumu kama kuarifisha. Sisi watoto wa madrasa tuliposomeshwa mlango wa taarifu katika ilmu al-mantiki, ndani yake tumekuta kuna vitu vigumu sana. Yaani kumarifisha mtu manake ni umtambulishe mtu watu waweze kumfahamu, asiingie mtu mwingine ndani ya utambulisho wa yule mtu, abaki mwenyewe peke yake. Kwa hiyo kwa ugumu wa jambo hilo, mimi naona Said Muhammad Badawi Sharif anabeba kuzibeba shakhsiyati za watu wengi, kwamba yeye akisemwa kwamba yuko hapa watu wote wanaingia. Mzee wangu pale Sheikh Alhaji Ntaro, Sheikh wa wilaya ya Kondoa yuko, mwalimu wangu Mwalimu Isa Athmani Al-Amudi yuko pale, lakini mzee wetu Mzee Dedes, Sheikh letu, khalifa wetu, mlezi wetu yuko hapa, na shakhsiyati kubwa kubwa. Huku kuna wazee wetu wote, kuna mzee Juma Boy yuko hapa na wazee wengine. Kwa tukisema tutaje na kudondoa mmoja mmoja, wanaweza wakaingia wengine, wengine wasiingie, lakini nataka waingie watu wote. Naomba kwa hawa wachache niliowataja iwawe ni kwa niaba ya wote ambao kwamba hawakutajwa, ambao kwamba wale ambao hawatukuwataja ni wabora, pengine siwezi kusema wanawashinda wale ambao tumewataja, lakini wanaweza kuwa wanalingana na wao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Ustadh Ramadhan Makenzi, tunaomba usimame kidogo. Ni katika tawi la Sheikh Khamis bin Saadi kule Dar es Salaam, Sheikh Khamis bin Khalfan Ash-Shadhili. Insha Allah uzungumze kidogo waumini hapa waliokuwepo katika hadhara hii. Fala tafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuweza kuidiriki siku hii ya leo katika sehemu hii tukufu ya Mina. Lakini ziada ya rehma ende kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, ama kwa hakika al-akhi aliyetangulia aliona amepewa mzigo mzito, mimi nimepewa mzito zaidi, kwa sababu napewa kazi ya kuzungumza mbele ya mabwana hawa, watu wakubwa kwa kila aina unayoijua wewe ya ukubwa, lakini vile vile wengi wala hawanifahamu. Na Sheikh Abbasi ametoa taarifu fupi kwa Sheikh Khamisi. Sheikh Khamisi nampata vizuri katika elimu, kwa sababu mimi nimezaliwa Kilwa Kisiwani na Sheikh Khamisi Kilwa Kisiwani, na tumesoma kwa wazee wao kina Sheikh Said ibn Arfani, lakini na baadhi ya walimu mbalimbali. Lakini haswa mimi unanipata mkono wa Sheikh Nuruddin kupitia kwa kina Sheikh Tala. Hawa wao walitangulia wakati huo, si tumekuja mwisho wa uzeeni kuja kulelewa kama wajukuu, ndo tumepata bahati hii. Kwa hiyo Sheikh Uthmani ametamani mimi niweze kuzungumza katika hadhara hii angalau kwa mukhtasari kuweza kumzungumza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika, kwa kuzingatia itifaki, naomba wote mniridhie kwa hilo. Siwezi kuwajua wote kwa sababu mimi nami si mwenyeji sana na watu wengi ninawafahamu, lakini wengi siwafahamu. Muridhike kuwa Najua uwepo wenu, najua nafasi zenu, na nyinyi muridhike kwa nafasi niliyopewa niweze kuzungumza kwa mukhtasar. Ama kwa hakika kazi kubwa niliyopewa ni mzungumze mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam angalau kidogo tu, ijapokuwa wengi tunamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni wajibu wetu kumzungumza. Leo tumefikia, tupo Mina, tumefikia kuja katika ibada kubwa ya hija ambayo kila mmoja ameiona kwa namna yake jinsi alivyopitia vituo mbalimbali, lakini hasa ukiangalia jamarati ya leo, kila mmoja bal insanu ala nafsihi basira, hatusimuliani, lakini kila mmoja ana lake lililomkuta katika jamarati hii. Badilisha picha, wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ilikuwaje? Sisi leo tunapanda magari, tunapanda mabasi mazuri, tunaenda kila hatua kwa uzuri zaidi. Yeye hakuyapitia haya tuliokuwa nayo. Pata picha juu ya mtu huyu, namna yake alivyobeba uzito wa kulifundisha jambo hili na kulitengeneza mpaka hii leo likawa bado linaendelea na likiwa liko vizuri. Hii ni moja ya sababu ya kutufanya sisi tukae tumzungumze Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemueleza ndani ya Qur'ani pale aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma'anitun harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Aya hii inatutosha sote kwa tulioyaona tu leo, kila mmoja au tangu tulipofika katika mji wa Maka, kwa namna yake na utaratibu wake, inatosha kuwa mtume laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi, alikuwa anapata tabu juu ya kuja kwake kwetu sisi, lile ambalo sisi anatamani tuweze kulifikia, tuweze kulijua, tuliweze kulifahamu. Kwa aya hii peke yake ilitosha tukae katika kikao hiki tumzungumze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini waalimu wetu hawa wanatuambia aya hii imekuja laqad ja'akum rasulun min anfusikum, imekuja kwa taukidi ya kwanza, lakini imekuja hii kwa habari lafdha inshaul maana. Lafdhi yake imekuja kwa habari kama tunaelezwa hivi, lakini maana iliyokuwepo humu ni amri. Tunaamrishwa sisi tumpende mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumtukuze mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumueleze mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii inatosha kuwa ni waadhi kwetu na kuishi nayo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo, akatupa habari nyingine na ikiwa na maana ya insha vile vile, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasul yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablun la fi dhalalin mubin. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mtume ni minna, ni zaidi ya neema, na neema yote, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ya Mola wako izungumze. Hakuna neema inomzidi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wetu tukipata fursa, sisi wapenzi wa mtume wetu Muhammad, sisi wafuasi wa mtume Muhammad, kumweleza angalau kwa uchache kutokamana na hali ilivyo na namna ya mambo yalivyo. Lakini bwana mkubwa mmoja yeye akaeleza sifa zake kidogo tu, lakini akakiri na kushindwa kuwa sifa za bwana mkubwa huyu huwezi kuzimaliza, aliposema ahibbatana inni madahtu Muhammad bibadhi alladhi fihi min alfadli wan nada faqultu wama qawli liuliyaihi suda muhayyaka ya khayra albariya qad bada yuhakihi albadru wasihabu nujumu wakafaka fi mahali zamani ghamaimun wa akhmasana alayka alkiramu karaimu wa qalbuka inda al'arshi waljismu naimu madahatuka la inni bimadhika qaimu wa man dha yaqumu biisahi rimali. Sheikh Muhammad Abdullah huyu Alwaraqi Anasema ahibbatana inni madahtu Muhammada, enyi wapenzi mimi nimemsifu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, bibadhi alladhi fihi min alfadli wan nada, kwa baadhi yale ambayo ndani yake kuna ubora na vipawa. Napomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi napata ubora, napata vipawa mbalimbali kutoka kwake. Lakini anasema muhayyaka ya khairal bariya qad bada, uso wako ewe mbora wa viumbe umedhihiri. Yuhakihi badrun wa sihabu nujum, unafanana mwezi, uso wako huo na mwezi, na masahaba wanafanana na nyota. Lakini bwana mkubwa huyu katika kuishia kuwa anakiri hili jambo zito, si la kulimaliza hivi hivi, akawa anakwenda mwisho akasema katika kueleza beti zake kuwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi ukamweleza mpaka watu wakamwelewa vizuri zaidi. Ndipo akasema waman dha biihsahi rimali yaqumu, nani anaweza kusimama akauhisabu mchanga? Kama mwamba yupo anaweza kukusanya mchanga wa dunia mzima akauhisabu akapata hesabu yake, basi hiyo jambo hilo yeye kama tutampata, hizo zinazidi sifa za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini bwana mkubwa mmoja Said Muhammad al-Busiri yeye akakubali, kaifa yastawibu al-kalamu sajayaka wa hal tanzahu al-biharu rikau, vipi zinaweza kukamilisha zile glasi dogo au vikombe vidogo vya kahawa ukawa unachota katika bahari uimalize bahari? Hivi kweli bahari inaweza kumalizika kwa viglasi vidogo vidogo? Kama haimaliziki, hizi ndo sifa za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie mapenzi ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atujalie tuwe watu ambao wenye kushikamana na mapenzi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini atujalie hija yetu na ibada zetu ziwe zenye kutimia na zenye kukubaliwa na ziwe sababu ya kuweza sisi kwenda peponi. Kwa haya machache, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fik. Sallallahu ala Muhammad. Kwa kuwa imekuja hapa.